Maelezo ya kwamba amepatikana.
Ile ilikuwa ya kwanza ulivyoongea ndo walitoa maelezo. Ile ya pili ambayo tumekufanyia live ndo haina maelezo yale ya kwanza.
Hiyo ya kwanza yenyewe ametolewa kwa sababu mimi na watu wangu wote hapa, na bahati nzuri wengine wamerekodi. Ndio wananitumia hapa maaskari wangu bana, tumekurekodi. Lakini zinazoenea ni kwamba mtu amefanya nini? Amepatikana. Wakati nilichosema kwamba jibu la mwisho ambalo watu wanalitegemea ni kwamba Mo amepatikana na wahalifu wamefanya nini? Wamekamatwa. Sasa mbona tuna sasa nyinyi hangaikeni. Nyinyi ndio mhangaike, sio mimi tena.
Tunapiga picha.
Sawa? Kwa sababu haina maana kiongozi unarudi tena unarudi, jamani, mimi sijasema hivyo. Mimi umri huo ishavuka. Umri huo ndugu zangu mimi nishafanya nini? Ishavuka. Kwa sababu kauli yangu bahati nzuri imerekodiwa na watu wengi na nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Sasa leo tengeneze mambo ya ndani, mkuu wa wilaya ya Kinondoni tuko naye, lakini askari wetu wote wako kazini kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo la msingi la kikatiba la kulinda raia na mali zao. Kwa sababu hiyo, kilichotukutanisha hapa ni tukio la ajabu ambalo hatujalizoea. Ndugu yetu Mo, tena mfanyabiashara anayefahamika na miongoni mwa walipa kodi wakubwa, kapata tatizo lililotokea alfajiri wakati anakuja kufanya mazoezi. Mo ana uwezo, nimetoa historia ya mfanyabiashara mkubwa kwa maana ana uwezo wa kulipa walinzi yeye mwenyewe. Lakini kwa sababu ya amani iliyoko kwenye mkoa wetu, utulivu ulioko, hakuwa na sababu ya kutembea na mabodyguard. Katekwa asubuhi. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba kulikuwa na gari ilikuwepo ndani, lakini gari ya pili ilikuja kama inamfuatilia kwa nyuma. Wakati anashuka, wameshuka wazungu wawili, wakamkamata, wakamtupia.